WaziriWaAfya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amekutana na viongozi wa dini wa kitaifa. Kubwa ni kuendelea kuweka msisitizo taratibu na kanuni ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kuhakikisha waumini wote wanafuatilia kanuni hizo, licha ya kwamba amedai kwamba kanuni nyingi ambazo zimewekwa bado hazijafuatwa kama inavyotakiwa, ikiwa ni pamoja na ile ya kuzingatia umbali kati ya muumini mmoja na mwingine, swala ambalo amewataka viongozi wa dini kuangalia namna ya kufanya ili kuhakikisha waumini hao wanazingatia umbali, lakini pia kuangalia namna ya kuendesha ibada fupi ambazo zitawaruhusu waumini hao kuto kukaa kwa muda mrefu kanisani ili kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine wanaepukana na maambukizi ya virusi vya korona.
Serikali haitafunga nyumba za ibada, lakini ni wajibu wetu sisi kuangalia ni jinsi gani sasa tutafanya ibada kwa namna ambayo si hatarishi kwetu na kwa waumini wetu. Ya kwanza ni tunasema safe distancing, ambayo iko ya aina mbili. Kuna physical distancing, wataalamu wanasema angalau umbali usiopungua mita 1 kati ya mtu na mtu. Kwa mfano, jambo ambalo nataka kusema, makongamano ya dini hapana katika kipindi hiki.
Hata hivyo, Waziri Ummy amesema kuwa ifikapo wiki ijayo mwelekeo wa maambukizi ya virusi vya korona utakuwa umejulikana.
Sababu WHO alikuwa ametukadiria kwamba itakapofika mwezi wa 4 katikati tutakuwa na wagonjwa 1000 Tanzania. Wamefanya makadirio ya Afrika nzima, na itakapofika mwezi wa 5 katikati, mid-May, tutakuwa na wagonjwa 10,000. Hayo ndiyo makisio ya WHO. Kwa mpaka dakika hii tumesharuka kiunzi cha WHO. Kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kuendelea kuwahimiza wananchi kuchukua hatua. Naomba viongozi wangu wa dini niwaeleze ukweli. Wiki ya kuanzia Jumatatu mpaka wiki 2 ndipo itatupa mwelekeo wa hali ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 utakavyokuwa katika nchi yetu. Ndio itatuambia kama tutalala au hatutalala.
Baadhi ya viongozi hao wamezungumza namna ambavyo watashirikiana na serikali katika kutoa elimu ya namna ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
Sisi kama viongozi wa dini tunaona hili wazo la kujiandaa vizuri, preparedness, katika kupambana na maambukizi, lakini ilenge pia katika maeneo mengine ambayo bali inaweza likaja. Mfano Dar es Salaam, zaidi nadhani ya asilimia nusu ya watu wanaoishi lazima watoke asubuhi ili watoto wale. Tunashukuru uamuzi wa serikali wa kusema shughuli za kiuchumi ziendelee, lakini vile vile tuhakikishe kwamba wengine hawateseki.
Maelekezo ya kidini tunayo tayari. Waislamu, Wakristo na wenye dini nyingine tunayo maelekezo ya kidini. Hayo hatuna haja ya kufundishwa, lakini tunayo maelekezo lazima tufundishwe, nayo ni maelekezo ya wataalamu ambayo ni muhimu.
Kwa sasa dunia imeelekeza nguvu kubwa ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona, ukizingatia wakati huu ambapo zaidi ya watu milioni 1 duniani kote wameathirika na virusi hivi, barani Afrika wakiwa wagonjwa 10,000 huku Tanzania wakiwepo wagonjwa 25. Toka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.